Switch.
Mabantu, inakuwaje, mko poa?
Tuko fresh brother.
Kizazi au sio?
Mbona kama mko chini sana?
Alhamdulillah.
Kizazi sana bro.
Vipi tena? Mimi najua nyinyi ndio mabantu sasa, ile mkija humu ndani kizazi kizazi kabisa, na mko poa. Eh?
Kizazi sana.
Karibuni sana ise.
Asante sana.
Asante sana.
Naona mmeng'aa, mmependeza, looking fresh.
Alhamdulillah,
Always,
Yeah, always, eh?
alhamdulillah.
always, yeah.
Okay.
Alhamdulillah.
Wanamenya sana, wanajitahidi sana. Mimi moja kati ya madogo ambao nimekuwa nasema siku zote kwamba wanafanya poa. Sema tu bado labda unaweza kusema Watanzania wengi hawaja pay attention, lakini ni moja kati ya madogo ambao wanaua, wanagoma lao ambao sasa hivi likipigwa klabu unaona kabisa
Ko from now inabidi waanze kupay attention sasa kwa mabantu eh.
They should pay
kabisa
Yeah man, kabisa.
attention. Yeah,
kabisa.
Napenda the way wanavyojiweka, wanatafuta ile star look,
they should.
Very smart
unajua ni kitu kigumu sana kwa wasanii wengi kuwa na hiyo star look.
kabisa.
You already know.
Asante sana.
Okay, labda mimi nataka niulize swali moja. Tumeona makundi mengi sana, makomando, wengine wanakuja wanafanya vizuri, at the end of the day yale makundi yanakuja nagombana. Nyie kwa upande wenu mnaongea, mna kauli gani kwa watu kama au makundi kama hayo?
Cha kwanza kabisa wajue kwamba sisi sio miungu watu. Yaani sisi sio miungu watu kusema labda hatukwazani au huenda hatutokuja kugombana. Ila tuna imani kwenye kukwazana ndio tunajijenga, tunakuwa wakubwa, tunazidi kudumisha kundi.
Okay.
Unapokwazana na mkaambiana kama hapa tumekosea, hapa tumekosea, mnafanya mnazidi kuimarika. So makundi yaliyopita yalikuwa kama darasa kwetu, tumejifunza vizuri kama wanafunzi, so tuna kila sababu ya kushinda mitihani ile ambayo itatutia hapo mbele.
Oh yeah.
Yeah.
Ni issue gani ambazo ziliwahi kutokea kama ambazo unaweza ukazishare hapa? Labda mliwahi kutaka kama kuzinguana hivi lakini mka overcome mkaipita hiyo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sijajua kama kila changamoto zinakuja ndio zinaweza ni kubwa kiasi hicho kusema mpaka zimetufanya tusigombane, ila na imani kila kinachokuja tunajaribu kukipoza. Kama litakuwa kubwa sana tunashirikisha wazazi kuona kama kuna hichi hichi.
Mfano iliwahi kutokea nini yani?
Hamna kikubwa sana ambacho kisha kutokea labda upande wetu kusema labda linahusiana na mziki au na yani vitu ambavyo vinaweza kusema kabisa ligombanishe kundi. Ila unajua hapa na pale mara kazingua hichi, kachelewa huku, kachelewa kwa unakozika mtu sometimes. Unajua mtu fulani hivi ambaye yuko very slow kwenye vitu fulani hivi, unaweza kumwambia fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, afu akachukua muda. So mikoruzano kama hiyo tu, ila sio kama mikoruzano.
Gari halijawahi kuwa mchongo gari. Kwa sababu katika kundi Twa ulikuwa na gari eh? Na nadhani hiyo gari mpaka leo unayo. Afu ikaonekana ni gari yako binafsi na sio gari ya kundi. Na kuna kundi liliwahi kuzinguana kwa sababu ya gari tu.
Yes.
Okay, amna. Mimi gari kiukweli yani haijai kuwa mchongo. Namshukuru mwenzangu au pia ananishukuru mimi kwenye masuala ya mafanikio. Kila mtu ni mtu ambaye anamwombea mwenzake kupata kila siku. Mungu mimi nikipata Muni kwake ni kheri, kwa sababu kitu chochote nitakachokipata mimi kinatusaidia. Brother Lilome unaelewa. Yani chochote kinacho nini, ma interview tumekuja na kinika chetu, tumeenda huku, tupo pamoja. Siku zote mabantu tupo pamoja. Alafu tunazungumzia kama sio kama changamoto kama kweli tushakutana tukagombana, hatujawahi kugombana kabisa. But nazungumzia kwamba sisi sio miungu watu, kama hatukwazani au hatugombani. Tunagombana, tunakwazana, ila hiyo ndio inatufanya tuwe wakubwa kwenye kundi letu. Yeah.
Oh yeah. Lifestyle yenu sasa hivi ikoje? Nadhani there was a time ilikuwa mnakaa pamoja, mnaishi pamoja and stuff like that. Mara baada ya kuwa mmeshafanya vitu vingi kama mwaka mmoja miwili hivi, bado mko pamoja au kuna vitu vimebadilika?
Kikweli tunamshukuru Mungu. Mungu amefanya, ametubariki. Hizi ni baraka. Mabantu tunakuwa pia watu pia nyuma wanaongezeka ambao wanasupport au wanatutegemea zaidi, au sio? Kuna unaambia unavyopata jaribu kusaidia na wengine. Sasa hivi hatusemi tumepata, ila tuna uwezo wa kushare na wenzetu chochote tunachokipata. So sasa hivi tuna nyumba mbili. So nyumba zetu tulizojenga, ila maanisha sasa hivi tunakaa nyumba sehemu moja, but tuna nyumba mbili.
Oh yeah.
Mua na nyumba yake, mimi pia na nyumba yangu. Kwa hiyo upande wa mimi binafsi nakaa na manager wetu ambaye ni Abu, pamoja na mdogo wangu mwingine anaitwa D7. Alafu pia Mu anaishi na dancer wetu anaitwa Chila, then anakaa na mdogo wetu hapa anaitwa Teve. So hiyo ni kwa sababu ya bless za Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya changamoto au nini. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa bless zake, kwa sababu mara kwanza tulikuwa tunakaa chumba kimoja, tukaja tukapanda tukawa tunakaa nyumba nzima, watu wawili, familia. Unajua tupo wengi, hatuwezi kukaa kwenye nyumba moja.
Kweli.
Mimi, Mu, sijui huyu huyu. Sometimes mtu anataka kuwa na wageni wake, mnakuta, si unajua ile inakosoa nyama. So unapokuwa na nyumba mbili tofauti, hata wazazi wanapotaka kuja kusalimia kwa watoto wao wanakuwa na sehemu nzuri, yani kubwa, yani sehemu tofauti tofauti nyingi za Faraguza.
Yeah.
Okay, nice. Nadhani kulikuwa kuna process za nyinyi kuachia collab yenu na Khaligraph Jones. Nadhani uliwahi kushare kwenye page yako ya Instagram ukasema kwamba ni kama kuna kitu ambacho kilitokea nadhani kwenye management ambacho kilikwamisha project yenu wewe na nyinyi na Khaligraph kutoka. So far ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka project mpaka sasa hivi haijatoka na management ilikwamisha katika upande gani?
Unajua ilifika kipindi mimi nishai kumind, sio nishai kumind, timu nzima naweza kusema bana tulishai kumind mpaka msanii mwenzetu au rafiki yetu au ndugu yetu Omari Mario kwenye issue hii ambayo kuachia kazi yetu na Khaligraph Jones. Unajua kiukweli kabisa brother Lilo, mimi unaelewa, ami unaelewa. Ukizungumzia Mabantu, Mabantu ni watu ambao sasa hivi ndo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwanga kaanza kuonyesha kwenye ma no love no stress ma sponsor. Ndo mwanga umekuja kuonekana Mabantu, kumbe kuna watu wanaitwa Mabantu, ila kiukweli Mabantu ndo wasanii new generation ambayo ilikuwa inaonyesha, yani ilikuja kuonyesha mwanga na kuhakikisha kama kijana yoyote anaweza kufanya vitu vikubwa, sio mpaka ufike sehemu fulani. Sisi ndo tulikuja sisi Mabantu wakati tunafika tulikuja yani ndo watu ambao tulihakikisha tunakuja na video kali, quality kali na mziki wa kwa sababu tulikuwa naamini ukija msanii mpya maybe uje na mziki fulani hivi wa si wa taratibu nini, ile Mabantu kuja kuaminisha watu kama unaweza kufanya kitu kikubwa na ukawa mkubwa. Sisi tulifika Mabantu, tuliachia nyimbo yetu ya kwanza Sundi, tukaja tukaachia bodaboda. Plani yetu ilibidi tuachie nyimbo ya tatu ambao mwendo, after hapo tuame moja kwa moja tuende international. So brother leo mnaelewa na hadi project nafikiri wewe ni mtu pekee ambaye ushakusikiliza. So baada ya kufikisha vitu kama hivyo, ile kazi ya ambayo tulifanya na Khaligraph Jones tulifanya kwa Abba. Kipindi hicho Mario ipo chini ya hawa watu. Sijui mpaka sasa hivi ipo nao, but ni we cool and ni ndugu, ni family na bado tunafanya biashara na nafikiri tuna show next week pamoja Arusha. Kwa nini tulimind Mario au tulikuwa yani hatuna maelewano mazuri before? Kwa sababu hiyo project ilivyokuja Abba alituomba. Yaani ni ukweli. Sometimes tunaweza akaja hapa akatumia ubusara wake wa utu uzima maybe kuongea kwamba yani ile kuongea ni unajua kila mtu ana njia nyingi za kuongea, ila bro unatujua we very, yani tuko very humble. Yani sisi mtu akija kusema kama Mabantu hana heshima au Mabantu hana da bro, si yani si atataka tufanyaje tena. Ila Abba alitufuata alisema napenda muziki wenu. Kipindi kwa Mario yupo pale na sisi Mabantu ndio watu ambao ukizungumzia new generation ambayo inaweza kutengeneza muziki wa benga. Kwa new sisemi kama tunaweza kuliko mtoto, ila kwa new generation ambayo tulikuwa kwa mdogo, sisi ndio tulikuwa tunaweza kufanya muziki na ukaleta maana. So tulivyokuwa tunafanya muziki, Abba alipenda. Alipenda sana muziki wetu, alipenda chemistry yetu ile heshima yetu. Sisi ni watu ambao heshima mtu yoyote, uwe dancer, uwe sijui ufanye nini, sisi ni kwa tukikukuta heshima yako, heshima yako, heshima yako, heshima yako. So Abba alipenda ile na timu yao nzima ilipenda. Kina Abba, kina Anskana, sio kina nani, walitupenda, walitualika kwao, studioni kwao. Kipindi wapo Sinza pale hapa hapa sijui.
Vatican pale.
Vatican. Tukaenda. Tulivyoenda Abba alisema anataka niwafanyie nyimbo free. Yaani toka tuwafanyie nyimbo, niwafanyie nyimbo Offer.
Ni offer hiyo.
Kwa sababu napenda the way mnavyopambana, napenda kama alikuwa anapenda nyimbo yetu, kuna nyimbo tulikuwa tumeachia as kama shukrani kwa mashabiki. Ilikuwa inaitwa Mo tufanya bani ile.
Inaitwa Hater.
Hater, Hater. Tulifanya nyimbo alipenda sana na plan yetu ilibidi tushoot na Anskana. Kwa sababu our father, Godfather, kuna father wetu alikuwa anatusupport sana, ni mtu ambaye katusupport, tunamshukuru sana kwa yani Mabantu mpaka kufikia hapa, bila yeye huenda tusingefika. Alipenda sana nyimbo akasema tushoot na Anskana. Kwenye moja na mbili kwenda kumfuata Anskana na hivi kuna vitu fulani tulishindwana kwa tukafanikiwa kushoot nyimbo. So ikaja swala la kufanya nyimbo hiyo ambayo kwa Abba. Tukaenda basi pale. Mwanzo ilikuwa na Khaligraph Jones. Nyimbo alipenda. Yaani alipenda tu mje kufanya nyimbo. Basi kweli tukaenda pale, tukaenda kufanya nyimbo. Kama kawaida yetu sisi kwetu Lieso show. Sisi katupa biti, sisi tukaua.
Siku hiyo yani
Yaani siku muda huo dakika 0 tukaua. Nafikiri tukutapa kuna mwanetu fulani tulikuwa Anstone alikuwa pale. Shout out for Anstone, ni bro ambaye tunafanya tuna mawasiliano mazuri. Alikuwa Anstone, alikuwa Mario. Walikuwa wamekaa wanatusikiliza ndugu zao ambao tunafanya kazi. Kweli bwana, siku hiyo sisi tukaua, kazi kaa kubwa. Kila mtu mle ndani nyimbo kaiti siku moja mle ndani. Yaani nyimbo kai kila mtu kipita huku kama Ronaldo kama Ronaldo. Nyimbo fulani vya kusikiliza, yani classic music.
Kweli bwana, tulivyotoka pale sisi tukaondoka kwa Faza. Faza tukamsikilizisha hii nyimbo. Faza akaipenda sana ile nyimbo. Akaipenda sana sana ile nyimbo. Akasema hii nyimbo ni kubwa. Tusikubali yani inabidi kupitia hii nyimbo tuaminishe Watanzania kwamba tunaweza kufanya chochote kile na sio paka labda mfikie sehemu fulani ndio mnaweza mkafanya vitu vikubwa. Hapa hapa mnaweza kufanya vikubwa. Kwa na sisi tukamshawishi Faza kama tunaweza kufanya hivyo. So tukafanya baadhi ya process kumpata Kali, au sio, before yani kabla hajalifika hajarudi kwa Aba. Kumfuata Kali, basi kweli tukamfuata, tukafanya process ya kumpata Kali. Kali aka accept, akapenda nyimbo. Mwisho siku manager Godfather akabidi atoke huko aende Kenya. Akaenda Kenya kwa akakamilisha mchongo, ma video yote ya Khaligraph, yani yote hapo. Akatia vocal, then akarudi na project Tanzania. Alivyorudi na project Tanzania, muda wote akina Aba hapa hawaamini kama yani tunawaambia kama tutafanya nyimbo na Kali, wanachukulia ile, si unajua ile, hawaamini, hawakuwa wanaamini kama inawezekana vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukakamilisha si mchongo, mwisho siku tukampa Aba. Aba, mchongo umekamilika, huu hapa, fanya mixing. Kweli kwanza ilipofika tu Father, Godfather, kipindi tunakaa Sinza, tumechukua nyumba Sinza. Alafu jua si Mabantu ndio wasanii ambao pekee ni wasanii ambao hii new generation yote hii, si wakina Whozu, wakina Marioo, wakina nani. Sisi ni watu pekee ambao kwa roho yetu ilivyokuwa nzuri, sisi ni watu ambao hata kesho hawa wote hawa sisi wao tulikuwa tunafanya kama ndugu zetu. Yani kama ndugu zetu. Yani sisi kuja kwetu utalala, utakula, kwa sababu sisi tulikuwa tuna nyumba nzima. So ukija pale kula, si kufanyaje, ni amani. Sina maana kwamba wao walikuwa hawana kwao, but Mabantu siku zote we very humble. Yani sisi tuko humble. Yani sisi tuna roho safi. Sisi kufanikiwa, Allah akakubariki kwa muda wako. Muombe Mwenyezi Mungu akusimamie huo na mwanga mzuri. So yoyote aliyekuwa anakuja kwetu anakuja anaamini kabisa Mabantu ni watu peace. Na sisi tuko naishi nao hivyo hivyo. Kweli bwana, Father hivyo kamilika ile project, Father akamwita Aba nyumbani hiyo siku alivyorudi tu kutoka Kenya kama siku mbili tatu, akamwita Aba. Aba akaja pa nyumbani, akaja na sijui na nani sijui yule. Yule alikuja na nani sijui siku ile sijui yule anafanya mixing, si ndio alikuja naye? Au kuja naye?
Yankees. Mix Killer.
Akaja naye pale. Father kwa mapenzi, yani kwa shukrani. Kazi ilikuwa bure. Kazi ilikuwa bure hapo. Sitakuwa sawa kutaja pesa. Pote la pote. Akampa 300, akampa 300 kama shukrani. Akampa 300,000. Shukrani sana. Shukrani sana kwa japo au kupanga kuchukua hela au kutoa yani nini hela kwa Mabantu kwenye kazi hii, ila tunashukuru kwa hicho ulichokifanya.
Akampa nani sasa?
Akampa Aba 300. Kwa maneno ambayo najua sikuiona hela kati nasibia 1 2 3, ila kwa maneno ya Faza
na wewe ulikuwepo pale.
Tulikuwepo familia.
Yani baada ya kumaliza kikao ndo
baada ya kumaliza kikao ndo akamwita kwenye gari akampa hela. Akamwambia bwana Faza, akamwambia bwana, kusema kweli sio nyama kumnini, tumuone tu bora tumpe imadi asiye pia na kinyongo. Imadi pia kazi yetu ifanye haraka sababu plan zetu ilikuwa ulikuwa mwezi wa 12 unaelekea mwishoni. Ibidi mwezi wa kwanza tunavyoingia mwakani. Sisi tunaachia kazi na kali. Ibidi tuende Kenya tunashoot, si mwezi wa kwanza wa pili tunaachia. Kweli bwana akapewa 300 Aba. Alipopewa 300 ikabidi sasa aka nini kazi, akafanya mixing kazi. Sababu si ufanya bure, inabidi ukafanya mixing tuletee na hiyo mpewa kama zawadi tena hela yako. Haya kwenda kule Aba bwana, mixing haimaliziwi. Na afu pia plan yetu pia sio kama inatoka, ilibidi mwezi wa 12 sisi tuachie kwanza nyimbo ambayo kwa sababu kuna kipindi kile ni kipindi cha matuatua shanza, yani ndo anamalizikia, so ilibidi yani anakaribia karibia, yapo katikati Anakaribia.
zinakaribia. Ndio tukua
Tukasema tufanye nyimbo yote ambayo ya kuamka tena ilikuwa inaitwa Jishongondoe. Tuachie imadi huku mwakani sisi tuna bomu letu ambayo tunaitegemea hii, tuachie tu hata kama audio tu, imadi tukija mwakani tunafumua
kama safisha njia fulani.
Basi sawa. Tukamwambia Aba sasa, Aba tukamwambiaje, Aba chukua, umetoka chicha kali hiyo, umetoka chicha.
Tuendelee na story ya Aba.
Tukampa tukamwambia Aba tufanye basi mixing hiyo nyimbo, inabidi haraka sana. Afu pia Khaligraph baadaye alivyosikiza Kali hakuna vipande akataka kuongezea, alitaka aeke intro ya inavyoanza, ni kuna kama baa nne fulani hivi. Kwa hiyo ametuma tena tumtumie Aba imada iweze kumalizia. Kweli vyote akakamilishiwa Aba. Aba mixing lini? Wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Au sio? Akaja kutaka tena hela Aba. Yaani mchongo kafika tena swala la hela. Kazi hapo kumbuka ni ofa.
Akasema oh, kazi inabidi mixing sijui nisifanye mimi, kuna watu watajisikia vibaya, kina sijui mixing nani, mixing kila sijui nani, Ankizi sijui itoke hela.
Yankees.
Mm.
Sema imefika huku.
Mm.
Tukafikisha kwa Faza hapo. Faza inahitajika hela.
Mm.
Shilingi ngapi unataka? Wamesema kufanya ile nyimbo mixing ya Umetoka Chicha na nini? Na Ronaldo 300
Na hiyo Ronaldo. Sio na Khaligraph.
Mm.
jumla 150 150.
Mm. Mm.
600,000? 300,000. Meneja ndo amempeleka. 300 300.
Mm.
Hauwezi kuamini, Faza alikuwa mtu ambaye hapendi maneno.
Mm.
Yaani kwa kusema kweli, msini afi si heshima yake mpe, si nasemaje msemo. Akapewa 600 kwa kina Aba.
Mm. Na kuna 300,000 ya mwanzo ile.
Au sio? Achana ile. Yaani achana ile zawadi,
Ile
Ile by the
ile
ilikuwa ni ya
way.
shukrani.
asante tu.
Mm.
Hii sasa wanataka kazi, mix nyimbo mbili.
Mm. Mm.
Basi wakapewa hiyo hela. Nyimbo itoke.
600 hiyo.
Mm.
Ijumaa njoni Ijumaa. Sasa tunafika mfano pale tunafika ofisini. Wanasema njoni Ijumaa labda mchukue nyimbo. Tunafika Ijumaa pale tunakaa, tunashangaa ndugu yetu Omari anafanyia nyimbo zake mwenyewe, unakuta Omari anafanya nyimbo, afu watoto wamekaa sometimes wanakula, afanye kazi yetu. Hii nini tena?
Mm.
Au mtu anakutafuta sababu nyinyi sio muongee, yani muongee tu mradi utakuta yani wakuone tunadhani unavyoongea inakuaje, yani udogo unaweza madogo unaweza kuongea.
Mm. Mm.
Ila mtu unakaza, tunakaa na heshima yako. Kweli bwana. Wiki ya kwanza 0, wiki ya pili 0, ya tatu 0. Mwisho siku father akasema bwana, acheni tu. Hawezi kuamini. Mwisho siku father alikuwa anaona kama sisi zile leo tunakula sisi.
Mm.
Haki ya Mungu. Huenda mzee watu akawa na kinyongo na sisi. Kwa sababu mwisho wa siku alikuwa anaona tunamwambia kabisa father, kesho anasema unajua mtu sometimes ni father yako, ni mtu ambaye anakusupport. Lazima muongopee pia ilimadi asione mambo mengi mengi. Unajua watu wana support, wanapenda kuona mambo yani yanaenda, sio yani mtu anatoa pesa yake afu mambo yake haendi.
Yanaenda. Anaona giza.
Vipi nyimbo vipi father mbele wameengage. Basi akasema achane nao project, achane nao kila kitu, achane nao chao kimekufa. Sasa mimi nilimtumia message kiutuzima tu. Nani yule anaitwa huyu nani Mixing Killer sio. Nikamwambia bro Sababu nilikuwa naumia roho kuona nikifika pale anafanya kazi tu mwenzetu, kazi yetu si mbona hatupewi.
Yankees.
Nikamwambia Mixing Killer, sisi tuna dogo zako, sisi pia tunapambana. Babu sasa unapotucheleweshea au mnapokataa kutupa nyimbo yetu, atulewe sisi nyie, ipo message, hamna kitu chochote kibaya. Mnakuwa mnatunyong'onyesha kama yani kama wadogo zenu. Au sio? Sisi pia tunafanya muziki. You never know kesho brother tutakuja kufikia wapi? Kwa mnavyotokea vinyongo, mwisho siku tutakuja tutashindwa kufanyaje? Kupeana sifa nzuri.
Kweli.
Au sio? Tunaombeni basi kama ndugu zenu mtupatie, sisi hatuna nguvu yote kusema labda tupekane mapolisi, tupekane. Hatuwezi, sisi hatuko hivyo. Ile message baba akapiga simu, kampiga simu manager. Kwa hiyo wadogo zako wanatutisha. Sio nafanyaje? Mario naye pia kichwani mahindi sasa kwa Mario. Mario anakuja kuna maneno akaja kuongea nyinyi mnapiga simu basi mnafanya nini? Mimi mwisho siku nikaonaje? Nikaona labda hawa plani yao, unajua muziki ndio tukaja kujua ile muziki ni vita.
Mm.
Kwamba hawa labda wanafanya kuchelewesha mambo, akili yangu finyu au akili yetu finyu.
Mm.
Kwamba maybe sisi tuchelewe, imadi makusoma leo pia alikuwa na collab yake sio na kina Vanessa kina nani.
Mm.
Imadi maybe sisi walikuwa wanaogopa akili yangu finyu kwamba sisi tuchelewe kwa sababu kikweli kwa kipindi kile Mabantu walikuwa on fire. Father, yani kwa kipindi tunavyokuja kimalio huku Mabantu boss, Mabantu walikuwa on fire.
Mm. Mm.
Ukizungumzia makundi wanafanya vizuri, ulikuwa ukosi kutaja Mabantu kwa new generation.
Mm. Mm.
Kwa tukaona maybe wanachelewesha mambo kwa kuamini si nyimbo yetu huenda ikafika sehemu fulani.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tuwachelewesha Mabantu then Omari aje tutie madudu yake haraka haraka. Na hiyo kauli nakumbuka ni fighter kisha kuiongea live kwamba sisi yani sio vibaya kumnukuu. Tuliangalia udhaifu wenu wapi? Akaongea vibaya, aliongea kibiashara, kuna kitu alikuwa anatuelekeza na kutufundisha.
Mm.
Akamwambia Mabantu tuliangalia udhaifu wenu wapi?
Mm.
Udhaifu wenu tuliangalia kwenye video, nyie mlikuwa yani mkiachia video hapa mnakaa ndani miezi miwili hamna kazi, mpaka msote tena kufanya video mnaachia nyingine. Kwa tuliangalia udhaifu wenu wapi? Sisi pale pale tulikuwa tunakandamiza kazi, tunakandamiza kazi. Kwa hiyo mimi nilipopiga hesabu huenda kwa maneno yake anavyoongea vile. Kwa hiyo walikuwa wanahakikisha Mabantu maybe wachelewe kwenye swala lile pale, madi wahakikishe maybe Omari huko anaachia kazi, anaachia kazi, anaachia kazi. Madi kuona mambo yake. Yaani yeye mpaka sisi tunakuja kunini kazi yetu, yeye Omari kashafika mbali.
Mm.
I'm sorry ndugu yangu Omari, siongei kwa makobaya ila naongea kujaribu kuelekeza. So Swala likaja kufa hilo la collab kwamba kazi yetu mpaka leo hatukupewa, mpaka leo kazi hatuna mix, yani hatujapewa mixing, yani hatujapewa kazi yetu.
Mm. Mm. Mm.
Sijajua yani issue ni nini, yani mimi binafsi sijajua issue ni nini.
Mm.
Labda mpaka kuna siku nikasema au Faza na Aba umeongea wenyewe kusema labda kazi sisi tusipewe, kwa sababu mwisho siku tukaona Faza naye pia kamind, au sio, katumind sisi, yani aongee na sisi na yani mambo kashagalabaga, tukazingwana mpaka na Faza.
Mm. Mm.
Nikamwambia Mungu au unahisi Faza naye pia atakuwa labda akaongea na akina Aba, maybe kazi sisi tusipewe. Mwisho siku tukaona basi sawa, sisi tuachie na hiyo kazi. Ila mwisho siku hata kama kunge collab kuna issue yote kati ya Good Father na sisi, maybe kaongea na Aba,
Mm.
Mm.
Aba ajue kitu kimoja kama sisi ni wasanii. Faza ni maybe tu ni mfadhili ambaye yupo na anaweza kesho akaacha kaendelea mambo yake. Ni yeye kutuambia wadogo zako kama wadogo zangu msipate tabu, kuna issue E na E na E na E na E. Kwa sababu muziki unabadilika bro. You never know kesho tutakuja kuwa kina nani.
Mm.
Tutashindwa kusalimiana, tutashindwa kupeana heshima huko mbeleni.
Mm.
Anaweza kaja hapa baba akaongea maneno yake ya kibusara kwa sababu watu tumezidana kuongea. Ila kile kiukweli so fair. Mabantu tunayozuia huko, Mungu huenda kutupangia huko, ndio maybe tumechelewa. Ila bro, mimi ndoto yangu au ndoto yetu Mabantu bro, P Square Afrika imekufa. Sisi tutakuja kuwa, yani sisi P Square wa Afrika. Yani upiga ua, yani si ufanyaje fanyaje, Mabantu ni P Square wa Afrika. Yani hiyo mimi hiyo wataniua, labda mimi nife.
Eh.
Yani mimi Mabantu labda mimi nife.
Mm.
Yani mimi ni labda ni roho yangu ondoke.
Mm. Mm. Mm.
Changamoto yoyote sio labda sio makwazo mkazo yani madogodogo hawezi kufanya Mabantu sio labda wadondoke sio fanya, tutachelewa tu, mtu
Mm. Mm.
So mkimcheki sasa hivi Aba ni kitu gani ambacho anawaambia?
atachelewesha. Siwezi kumcheki. Na mcheki nini tena? Sisi tuna kazi na Khaligraph Jones. Haimaanishi kama mimi kufanya kazi na Khaligraph Jones, yani hiyo kazi kutokwenda, hainizuii mimi kutoka hapa kuingia Kenya kufanya kazi tena na Khaligraph Jones.
Mm.
Mziki waliotaka wao, waliozuia wao. Mabantu sasa tunafanya vizuri. Tunatoka Kenya, tuna uwezo wa kuingia Kenya, hatuna pesa ila tunaamini kwa support ya mashabiki wanaotupa, au sio?
Mm. Mm.
Media mnatusupport. Sisi ni wasanii ambao ni mimi mu brother wetu pale na brother wetu mwingine anaitwa Jombi. Ni sisi bro, yani sisi ndio ambao tunahakikisha kazi zetu zinaendaje, zinafikaje, tunaishije, wazazi wanakulaje, ni sisi. Hakuna bosi, hakuna nani, sijui nyuma, hakuna nani, ni sisi wenyewe. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake.
Kwa Father sasa hivi naye kakata mawasiliano na ninyi.
Of course, of course. Alafu pia hiyo
Na ndio ilikuwa sababu. Sababu ni ngoma, yani sababu ilikuwa ni ngoma mpaka Father kuamua kuachana na nyinyi kufanya kazi.
siwezi jua. No, siwezi jua pia kwa sababu unajua kila mtu ana kinyongo chake. You never know, kwa sababu kuna pia kuna changamoto fulani pia ya mwisho father ilibidi ana kuna caring zile tena zilikuwa tuzioni.
Mm.
Mm.
Kama zile maybe unaweza kumwambia da father tunahitaji tuende studio, hatuna hela ya usafiri leo, tumekwama.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kama father tunaomba tusaidie hata chochote hapo ulichokuwa nacho tuweze kwenda. Kimya. Maybe father tunataka kufanya kitu fulani fulani fulani. Sababu ilifika kipindi mpaka masuala ya kula mzee watu alikuwa anatusaidia.
Mm.
Mm. Akakata.
Kimya.
Du.
Makodi ilikuwa nakaribia masuala ya kodi kuisha, father tunafanyaje?
Ndio ilikuwa shaisha kabisa.
Yaani kodi ishaisha tena, father tunafanyaje?
Kimya.
Mtu akujibu. Kwa hiyo mwisho siku kuna siku tukakaa chini, mwa akampigia simu ya father, tulikuwa tuna interview tena kwa brother Omari. Tuko na interview na wewe hiyo siku. Kwamba father, kusema kweli tulikuwa tuna nguo kabisa. Yaani nguo zote ambazo tushafanyia matukio ni mpaka basi.
Mm. Mm.
Father, kiubina, yani tunaomba tusaidie hata ikiwa hata shilingi 30,000 tu basi tupate hata t-shirt za juu tukafanya interview na sisi tuonekane, kwa sababu ile ni platform tunavyoenda tunaonekana.
Mm. Mm.
Kimya.
Kimya.
Kwa mwisho siku mwa akamwambia da father, alafu mwisho siku hapo tulikuwa tumefanya juu hapo.
Mm.
Hapo tumeingia kwenye mkataba tayari. Before alikuwa anatunini kama
Oh.
Wadogo zake.
familia, kama watoto wake. Ila alivyoona mambo anaenda vile suka makolabo tena akina nani, kwa sababu mwisho siku kusema kweli alivyoenda kule kwa Kali mtu ambaye aliwaka sana.
Mm.
Mm.
Kwa natamani sana ni mtoto wake kubwa sana.
Vitu vitokee na nini?
Kutuona tuende Kenya maybe tufanye. Kwa ni mtu ambaye aliwaka sana. Sasa naye pia labda kiutuzima akaona mwisho siku watoto mimi nitawakosa.
Acha tuweke mikataba zaidi.
Hapo ngoja tuweke mkataba. Kwa hiyo akaweka mkataba muda mfupi. Mwisho wa siku sasa tumeingia kwenye mkataba, sasa vitu ambavyo vimeandikwa kwenye mkataba vikafanyiki tena. Kwa hiyo mwisho wa siku mwa akamwambia father, ujue before tulikuwa kama father, ila sasa hivi ni kazi.
Mm. Mm.
So of course, of course.
Yeah, mkataba kwa umeisha sasa hivi? Oh yeah.
Wa muda mfupi alisema.
Na Mario mko naye vipi?
Mario, brothers, yani ni mtu ambaye ukiangalia hata kwenye page mtu ana support, mtu ambaye tuna support pia.
Mm.
Siku tumelala kwake, siku kalala kwangu au kwa Mungu, we are family.
Mm.
Nimeongea hii kwa vitu vilivyopita, ni vitu ambavyo, alafu nimeongea hii issue kwa sababu ya Aba. Yaani kuna kipindi tulikuwa tusiongee na ndugu yangu Omari.
Mm.
Mo alikuwa ongea na ndugu yetu Omari kwa sababu huenda alikuwa hajui nini sababu. Kwa sababu tumepatana tu nafikiri kwenye No Love No Stress, tumeanza kuongea na kiutuzima ile kama sisi tunakuwa we are family, tumeanza kuasa.
Mm. Mm.
Sababu mimi nimeanza kuona na Omari toka 2010 na Mi ndio nilimleta Omari kwa Mungu 2013, alinicheki bro, no, tulikutana Kijitonyama kwa mwanetu Kusa.
Mm.
Kusa ni mtu ambaye ameanza yani Kusa hii new generation unajua tuna vyeo, ila kwenye kufanikiwa tu ndo Mungu ndo anapanga riziki
Mnapishana.
Jana.
ila ukizungumzia brothers, watu ambao sisi kwa new generation, mtu wa kumpa cheo unaanza na Kusa. Kusa ni mtu ambaye mwenye roho nzuri sana.
Oh.
Watu hawezi kumjua Kusa yani kiundani wanamchukulia tu kama, yani wanamchukulia kama wanavyomchukulia, ila ukija kwenye utu au kwenye watu ambao tulisapotika na yani wenyewe kwa new generation, Kusa akatusupport sana.
Oh yeah.
Kusa mimi Kusa ndo aliniletea Marioo. Kiminiko sisi tunafanya vizuri. Zamani huko tumeachia nyimbo yetu fulani hivi na Msami inaitwa nini?
Follow.
Ni follow. Kwa hiyo Marioo ndo nililetewa na Kusa kama da mdogo wetu anaitwa Marioo au sio tu. Tuwasunai tusapotiana naye sio namna gani vipi hivyo.
Nawasikiliza vijana wangu.
Kitambo hicho. Kitambo hicho. Asi unajua huu utawala wetu tena na sisi tunatamba.
Jimwage, jimwage, jimwage.
Utawala wetu new generation. Kwa hiyo nililetewa Omari na Kusa, so tukawa familia. Mimi nikamchukua Omari nikamtambulisha kwa brother hapa.
Kamu.
Kwa hiyo tukawa family toka 2013. 2013 kitambo hicho.
Cheza na mic.
Yeah. 2013 kitambo hicho. Kwa hiyo kupitia Omari naye pia Omari akatuletea Wozo.
Ah ah.
Omari akatuletea Wozo. Kwa hiyo sisi ni brothers kwa hii new generation, ni brothers. But tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaonekana wapya kwenye No Love No Stress kwa sasa hivi ndo tunafanya vizuri. But ni watu ambao tuna toka kitambo tuko nafanya tu, ila Watanzania hawakutupa nafasi. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, huenda huu ndo wakati wetu sahihi kabisa na tunafanya vizuri.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu kusema kweli.
Kwa wewe na
Yeah.
Yeah.
Aba, nyie na Aba sasa hivi hazivi kabisa, ni kama switch imezimwa kabisa. Kwa sababu kwa Marioo umesema you're good.
Bro, brother Lay, Mabantu,
P Square. Amekwambia ni P Square.
yani Mabantu ni watu ambao hata ufanyaje, yani wewe si labda utuue. Yani hapo tuue au kwa
Kwa nyie na Aba sasa hivi chui na paka.
ya, yani sio chui na paka. Sisi tukikutana na Aba sehemu yoyote ni shikamoo faza, heshima yako faza wangu. Yani heshima yako bro, mkazi naenda. Yani sisi, yani ukisema nina Mabantu tuna heshima. Yani utakuwa na yako. Yani wewe utakuwa na yako. Ila sisi kusema siku kukusalimia. Hatuwezi, kwa nini sasa nisikusalimie? Mziki hauwezi kufa kisa tu collab ya Khaligraph Jones. Ndoto kama ndoto yako ulipanga wewe unafanya mziki maishani mwako kama uje kutoa yani mpiga au utatoboa mwaka 2018, usipotoboa mwaka 2018. Kwa hiyo plani zako wewe ni ndogo. Sisi plani zetu sio kufanya kazi na Khaligraph Jones. Ilitokea au sio? Ilitokea kama chance ya kufanya na ikafanyika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ila plani zetu sio kufanya kazi na labda na Khaligraph Jones tu. Ndoto yetu kuhakikisha mziki wa Tanzania unafika mbali zaidi ya hapo ulipofikishwa na mabrothers wakina Diamond wakina nani. Ndoto yetu kuona bendera ya Tanzania inafika huko, kwa sababu bado sisi ni wadogo sana. Yaani bado ni wadogo sana, ni kimiaka kila kitu. So lengo letu kuhakikisha tunafika mbali hata isipokuwa kwa mwaka huu, hata kwa miaka 10 baadaye.
I think he said it all, au sio?
Oh yeah. Yeah man.
Nadhani nimeongea vitu vingi.
Yes.
So right about now ni time ya kwenda kuintroduce brand new record sponsor. Sponsor ambaye mnamuimba humo ndani ni nani?
Ongea kajo kidogo.
Unajua kitu kama hichi naomba nizungumzie kwa upande wangu. Mimi kama mimi kishai kunitokea.
Wewe ushakuwa sponsor?
Hapana. Nilishawahi kujiingiza kidogo kwenye mahusiano. Alafu
Ulishakupata sponsor?
Ah ah.
no, nilishawahi kujiingiza kwenye mahusiano, alafu
Tulia basi.
Mpe mtu nafasi ya kuongea.
nikakuta yule mtu ambaye nilikuwa naye ni ana mtu ambaye anamhudumia ambaye ndo sponsor wake.
Eh.
Kusema ukweli matukio yalikuwa ni mengi, lakini nilishindwa kuvumilia kwa kweli. Nikapunguza, nikasema ngoja nitafute hela kwanza. Nikajua kwamba pesa ndo mchongo yani. So ilinikuta, yani kwa kitu nilikimba, lakini pia kilinigusa, kilinikuta kweli ya.
Oh yeah. Ndo hapo ndo idea ikapatikana na ngoma imetoka.
Ya ilipatikana hivyo pia na tulishirikiana kwa sababu nakumbuka idea sponsor alikuwa ameileta Twa. Lakini mimi ilikuwa imenipa nguvu kutokana na kile kitu nilikuwa naishi nacho. Japokuwa nilikuwa siwezi kuambia ndugu zangu kitu kinachonikuta, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi. I think it's about time now to introduce the record.
Bana, hii ni nyimbo yetu mpya kabisa inaitwa Sponsor.
The Switch.